Welcome back and thank you for staying with News Desk. Now, 41 members of County Assembly in Mombasa are currently being sworn in at the county's assembly chambers. Later on, they're expected to confirm their speaker, Harub Khatri, who is unopposed. Now, let's just cross over live and listen in.
Well, a very good afternoon. Indeed, we are at the Assembly, Mombasa Assembly, where the swearing in of the 41 members of County Assembly has already been done. And of course, there also been the confirmation of the speaker, that is Harub Khatri, which happened a few minutes ago, who was elected and opposed. And at the same time, his deputy, Fadhili Makarani, was also elected and opposed. Just allow me to speak to some of the MCAs and just get their reaction. I'll be speaking to Mohamed Ahmed, who's the chairperson of ODM and also the nominated MCA. Labda kwa hisia yako tu, shughuli imekuwa vipi na wananchi watarajie vipi?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Mohamed Hamid, diwani mteule na ndio mwenyekiti wa ODM Mombasa. Shughuli yetu ya leo kubwa, kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu kutuwezesha sisi kufika siku hii ya leo. Na shughuli ya leo ilikuwa ni ajenda ama ni mambo ni mawili tu, ilikuwa ni kuapishwa kwa waheshimiwa wapya na uchaguzi wa spika na naibu wa spika. Kama ilivyofanyika, tulikuwa hakuna upinzani wa spika aliyokuwa ya bunge kabla hili ya sasa. Tumemaliza uteule wa spika kwa salama bila upinzani, na tumemaliza uteule wa naibu wa spika wa bunge la Mombasa bila upinzani. Sasa ningelipenda kuwaeleza wakazi wa Mombasa ya kuwa wao ni sasa wasubiri, ni jukumu letu sisi kuhakikisha ya kuwa tuna